Kupitia YouTube, kupitia Instagram, kupitia Facebook. Kujifunza kupitia mitandao ya kijamii kunawezesha watu wengi sana kuweza kuelewa na kujua vitu ambavyo walikuwa hawajui. Mtoto mdogo nakukaribisha sana kwenye kipindi hiki hapa kama ulivyoona hivi vitu nakuletea. Leo nakuletea silabi ga, ge, gi, go, gu. Ga, ge, gi, go, gu. Hebu sema ga, ge, gi, go, gu. Okay? Tunaanza hapa. Kwanza tunaita hii ni nini? Ni kusoma. Ni kusoma. Kusoma. Tunaanza na hii inaitwa ga. Angalia jinsi ninavyoiandika eh? Unakuja unaiumba vizuri namna hii, naenda hivi, unakuja hapa unaishusha hivi, unaiweka mkia wake hivi, unaweka e. Hiyo ni ge. Unakuja gi namna hii, namna hii, ge, gi. Hii inaitwa gi. Unakuja nini? Go, namna hii. Unakuja nini? Gu, gu, namna hii. Kwa hiyo hii hapa inaitwa ga, ge, gi, go, gu. Ga, ge, gi, go, gu. Ehe, ni maneno gani ambayo tunaweza tukayaandika yanaanza na ga, ge, gi, go, gu? Okay? Haya maneno ni mengi yanaanza na ga. Kwa mfano tukianza na ga. Ga. Ga ambao ndo hii hapa. Hii tunaweza tukapata neno linaloanza na ga. Tuna nini? Tuna gari. Tuna gari. Gari. Gar. Gari. Ha? Labda gari mlifahamu. Ngoja tujaribu kuchora na nini? Tujaribu kuchora gari. Hili ni gari. Hili ni gari. Kwa maana hiyo sasa, hii herufi inaanza na ga, tunapata gari. Tuje tuangalie ge. Ge. Ge, herufi G. Herufi G. Tunaweza tukapata neno kama vile nini? Gate. Tunapata neno gate. Tunapata neno gate. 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 Sasa gate ni ile ambao ni mlango ambao unawekwa kwenye fence. Tunaita nini? Gate. Mfano, hii hapa ni fence yetu. Hii hapa labda ni fence yetu. Ni fence yetu. Hii hapa ni fence yetu. Hii hapa ni fence yetu.
Matofali. Sasa gate ni ile, labda tuseme hii hapa sasa ndio tumetengeneza nini? Tumetengeneza gate namna hii, gate namna hii. Hili nini? Hili ni gate. Kwa hiyo unapotaka kufungua, unafungua, unaingia ndani ya hii fence. Hili ni gate. Hili ni nini? Gate. Kabisa. Gi tunaweza tukapata neno kitu kama gitaa. Gitaa. Gi ta a. Gi ta a. Gitaa. Gitaa. Tujaribishe kuchora gitaa. Huenda tunaweza tukapatia so mzuri. Tujaribu kuchora gitaa. Jaribu kuchora gitaa. Jaribu kuchora gitaa. Gitaa linakuwa lina nyuzi, lina nyaya zimekuja wapi? Huku. Hili tunaweza tukaita ni nini? Ni gitaa. Hili ni gitaa. Tunakuja herufi nyingine ni go. Go inaweza ikaunda neno go go. Nini? Go go. Go go. Tuchore gogo. Hili ni gogo. Hili ni nini? Ni go go. Tumalizie na gu. Gu tunaweza kupata maneno kama vile gundi, kuna gunia, kuna gugu. Okay? Labda tuandike hapa nini? Gugu. Gugu ni majani ambayo yanaota kwenye nini? Kwenye mimea, kwenye mazao. Gugu huota kwenye mazao. Gugu tunaweza tukachora tu rahisi kirahisi rahisi kama tu hivi. Hili linaweza likawa tu gugu zuri tu, gugu. Haya ni magugu. Haya ni nini? Ni magugu. Gugu. Okay? Basi usikose kusubscribe channel yetu ili uweze kujifunza mengi zaidi na zaidi, mtoto wa darasa la kwanza, la pili, lakini pia wewe ambaye hujui kusoma na kuandika, ni sehemu nzuri channel yetu uweze kujifunza. Usikose kusubscribe. Ukitapoona matangazo yanatokea kwenye channel, basi usiskip, tuweze kupata na sisi hela. Na wewe bye.